Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina yangu naitwa Nuru Okanga, Kakamega County, pale Matungu Kholera Ward, aspirant wa 2027 MCA, acting MCA kule Kholera Ward. Wewe sema hakuna 2027 utaniona kwa assembly ya Kakamega. Ndoto ya mtu inatimianga. Asante sana Mr. Speaker. Mimi nitaanza na hii mada ya William Samoei Ruto. Mr. Speaker, kwa wale mapresident wote wamekuwa kwa government wakiongoza government, sijaiona president muongo kama Ruto. Uongo ingekuwa inanunuliwa hii Kenya, sisi wote tungekuwa matajiri kwa sababu ya Ruto. Ruto amekuwa pale Embu anaambia former president ati ile kazi uliniachia nasukumana nayo kweli kweli. Ruto amekuwa pale Embu anasema ati nimejenga manyumba 3,000 hapa Embu. Ruto mmoja anasema ati Mr. President, pale kwa CBC nimeng'ang'ana nayo, tumeongeza walimu 40,000 hii Disemba, na unajua anasema hii Disemba na shule zimefunga, anasema anaandika walimu 20,000 na shule zimefunga. Yaani uongo ingine unaweza ongea mpaka udanganye wananchi na wanaona watoto wao wako kwa maboma, na unawaeleza unaandika walimu hii Disemba. That is a lie. Uongo kubwa. Ruto anasema ati wanafunzi hawaelewi CBC. Yaani Ruto amedanganya, amedanganya, amedanganya. Saa hii tuko na shida ya walimu. Hakuna kitu Ruto amefanya upande wa education. Wacha niwaambie ukweli. Hiyo ni PR ya social media. Hakuna. Ruto ameharibu hii Kenya vitu ngapi? Education na afya. Matajiri wanaenda kutibiwa ng'ambo. Masikini tunaenda Kenyatta Hospital, Mama Lucy tunalala kitanda moja watu tatu. Tajiri akigonjeka serious anaenda Karen Hospital. Juzi Gachagua alikuwa kwa hospitali. Mlimuona Mama Lucy? Mlimuona Kenyatta? Alienda wapi? Karen Hospital. Kulala kwa kitanda peke yake ni 100,000. Hiyo ni kitabu tu kuona daktari 100,000. So mimi nataka niambie Wakenya, amekuwa hapa Jacaranda hapa, amesema atajenga hapa International Airport hapa Jacaranda, na mnapiga makofi nyinyi wajinga wananchi, mmempigia makofi. Yaani wewe umetoka kwa nyumba kwenda kuona Ruto akudanganyi na akili yako. Wale watu wamekuwa huko, tutawapeleka Mathare, tuangalie kama mko sawa na hiyo uongo ya Ruto. Mimi kama kuna mtu siwezi kutana na yeye, mimi Nuru Okanga, ni William Samoei Ruto. Siwezi. Wachana na mambo ya posho mill, wachana nayo. Wachana na mambo ya posho. Hapa hatuongelei mambo ya posho mill. Tunaongea ajenda ya mwananchi. Ruto ameharibu wingi sana. Wakati Ruto ameingia kwa power, kila kitu imeharibika. Can you ask me question? Come, come, come in front. Come in front. I'm ready to take question.
Bwana Spika, huyu member anatudanganya kuwa rais amesema anajenga airport hapa. I think huyu mtu ako confused. Ruto alijenga, alisema atajenga shule. Mbona udanganye media?
Mimi sidanganyi media kwa sababu ukiweka hapa shule lazima kiwanja ya mpira itakuwa. Hiyo ndio inafaa ujue. Shule utajenga na hakuna kiwanja ya mpira. Na Ruto hawezi jenga hapa shule, wacha nikuambie. Aliongelesha hivyo wajinga, mpige makofi aende. Hiyo ndio ilikuwa symbol. Hii kiwanja si ya Ruto, hana authority. Hii kiwanja iko na nini yake. Ruto hana authority ya kuja kujenga hapa shule, lazima ahusishe hawa wananchi. Shule ngapi ziko hapa karibu na watoto hawaendi? Sasa hapa ndiye atajenga. Ni vitu ngapi amesema hata kule Karen hajafanya, hapa ndiye atakuja kufanya. Mr. Speaker, Mimi kama Nuru Okanga lazima tuambie Ruto ukweli, na sisi wa Kenya tuache kuwa wajinga, tukue kama wa Kikuyu. Wamemkataza, anaongea, wengine wanatoka wanaenda. Wale ni watu wanajua ni nini wanafanya, sio kukuja hapa kusema ati Wajaluo wote wamekuwa huko. Shame on you. Si Wajaluo wote. Kuna watu wametolewa kule nini Rift Valley usiku, wamekuwa hapa Kalenjin, wamebebwa na basi, eh? Sio kusema ati Ruto ati amekuja hapa ati akatambua bunge la mwananchi. Akishatambua bunge la mwananchi amekupea nini? Tutaenda tu kwa kulala njaa leo. Jina itakupeleka wapi jina? Tunajua bunge la mwananchi liko Kenya mzima na Raila Odinga ndiye amechangia. Mada ya mwisho, Mr. Speaker, nikimalizia, ati who is the best kuwa kingpin wa Nyanza? Ni nani atareplace Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Kuna wanaume Nyanza na wamejificha, hawataki kuongea. Sio kukuja hapa kusema ati sijui nini, ati sijui umetuma. Mkileta mada kwa floor, wachieni wabunge wa discuss. Raila Odinga leo hii ataenda AU, Nyanza hakutakuwa na uongozi juu Raila ameenda. Tuko na vijana na kijana ambaye ameonyesha nia ni Babu Owino. Yeye ndiye ameonyesha nia kwa wanaume wote. Hakuna mwanaume amekufa na Wakenya, amekufa na ODM kama Babu Owino, na hiyo kila mtu anajua. Hata amefanya rally kule Nyanza. So lazima tukiongea tuongee tukijua the following day ama hizo masiku zinakuja, Baba Raila Odinga hatakuwa na inji, lazima iendelee. Haiwezi simama juu Raila yuko Nyanza. Hawatafanya vitu kwa sababu Raila sio kingpin. Jaramogi Oginga alikuwa na akaondoka, siende alikuwa kingpin huko. Mr. Speaker, when I'm finishing, I want to address Mr. Kelvin Gaucho. Serious. And me, I'm not fearing anybody. Yeah. Mimi nataka niambie Gaucho, mimi bado niko na wewe. Ulisema sisi ni masengwenya. Mimi nataka niambie Gaucho, let me see this camera. Let me see this camera. Gaucho, mimi nakwambia kama wewe unajitambua na wewe ni mwanaume, kuja hii Jacaranda. Kama wewe ni mwanaume, kuja Jacaranda. Mimi nilikuja Jeevanjee na ukanielekea ukaniambia mimi ni beggars. Hakuna beggars mkubwa kwa ODM kama Calvin Okoth Gaucho. Kwa magavana wote amewasengenya pesa, na usipompea saa hii Gaucho ameweka mipaka na Babu Owino, kwa sababu Babu Owino Gaucho alimuomba 30,000, Babu Owino akamwambia ana. Sasa anaweka mipaka. Sisi sio mabeggars wenye unafikiria. Gaucho anadanganya watu kila mara, watu 10 wanalipa nyumba moja ya Gaucho, na lazima tukueleze wewe unaharibia ODM, unaharibia ODM. Kaa ukijua wewe Gaucho, wewe kaa ukijua, walai wewe Gaucho, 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 wewe ni youth kama mimi, but you are very stupid. Number one. Hakuna sangwenya mwenye anakushinda hii Kenya kuomba pesa. Mr. Speaker, mwisho, kwa sababu kwa heshima umenipea dakika mingi. Gaucho, before hii Raila Odinga aingie kwa hii government, Gaucho alikuwa anasengenya kwa hii government pesa. Mimi nakupea ujumbe, pea Raila Odinga nafasi pia discuss na familia yake. Sio kila saa umefika kwa mlango ya Raila Odinga, kila saa umefika huku umepiga picha. Baba ni mtu wako na familia, na sio lazima sisi watu wa Jacaranda tuende tuonekane na Raila tupigwe na yeye picha ndio wajue tuko. Baba Raila Odinga anajua tuko hii Jacaranda, anajua Omosh Wanawa, anajua Nuru Okanga na anajua watu wengine. Wewe mara umepiga na Ida Odinga picha, mara umepiga na Raila picha, mara umeenda kwa Atwoli, mara umeenda kwa PS huyu anaitwa nani? Huyu. Eh? Omolo, Raymond Omolo, umesangwenya mapesa kwa magavana, wameniambia nikuambie, Wameniambia, wamenituma. Mimi ndo naweza fikisha hiyo message. Ukipatikana kwa mkutano ya ODM next wewe, walai utatoka huko bila kende moja. Thank you very much, Mr. Speaker, and I love you so much. But you are not beautiful, you are handsome.